Masoni ina amri 10 ambazo ni sheria kwa wanafunzi wake, kama mnavyoshuhudia katika vitabu vya dini mbalimbali na katika madhehebu tofauti tofauti ambavyo vina amri ambazo moja ni taratibu mojawapo walizopewa ili kuzifuata na kuendelea kuwa sawasawa na maadili yao na kufuata mila na desturi ama kaida zao. Na hizi ndizo amri za Freemason. 1, Mungu ni hekima ya milele, mwenye nguvu zote, asiyebadilika, ufahamu wa juu na upendo usio na kikomo. Utamwabudu, kumheshimu na kumpenda. Utamheshimu kwa kutenda maadili. Amri ya pili, dini yako itakuwa kutenda mema kwa sababu ni furaha kwako na sio kwa sababu tu ni wajibu. Ili uwe rafiki wa mtu mwenye hekima, utatii maelekezo yake. Roho yako ni ya milele, usifanye chochote kitakachoidhalilisha. Amri ya tatu, utapigana bila kukoma dhidi ya maovu. Hutawatendea wengine kile ambacho hutaki wakutendee. Utakubali hali yako ya maisha na utadumisha mwanga wa hekima ukiwaka. 4, utawaheshimu wazazi wako, utawaheshimu na kuwaenzi wazee, utawafundisha vijana, utawalinda na kutetea watoto na wasio na hatia. Amri ya tano, utampenda mke wako na watoto wako, utapenda nchi yako na kutii sheria zake. Amri ya sita, rafiki yako atakuwa kwako kama nafsi ya pili. Shida hazitakufanya umtenge ama utengane naye. Utafanya kwa ajili ya kumbukumbu yake kile ambacho ungemfanyia ikiwa angekuwa hai. Amri ya saba, utaepuka na kukimbia urafiki wa kinafiki. Utajizuia kufanya chochote kwa kupitiliza. Utaogopa kuwa chanzo cha doa kwenye kumbukumbu yako. Amri ya nane, hautaruhusu tamaa yako ikutawale. Utatumia tamaa za wengine kama funzo kwako. Utakuwa mvumilivu kwa makosa. Amri ya tisa, utasikiliza mengi, utazungumza kidogo, utafanya vizuri, utasahau majeraha, utajibu wema kwa ubaya. Hautatumia vibaya nguvu zako wala ubora wako. Na amri ya 10, utajifunza kuujua utu wa watu, ili kwa kufanya hivyo ujifunze kuujua utu wako mwenyewe. Utatafuta daima maadili mema, utakuwa mwenye haki, utaepuka uvivu. Lakini amri kuu katika Freemason ama katika Mason ni hii: amri mpya na wapa, kwamba mpendane. Yeye asemaye yuko katika nuru, lakini anamchukia ndugu yake, hubaki katika giza bado. Hizo ndizo amri 10 za Mason ama za Freemason zinazopatikana kwenye kitabu kinachoitwa Moral and Dogma kilichoandikwa na Albert Pike kwenye ukurasa wake wa 14. Na mimi ni wako Nduwayo Renova ama Uwayo.